Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Pia nimshukuru Mungu katika maandalizi yetu ya siku 4-5 ya mazoezi kujiandaa huu mchezo, kwa tulikuwa na maandalizi mazuri mpaka leo mara ya mwisho tumefanya mazoezi yetu ya mwisho. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na isitoshe tuko nyumbani, tuko tayari kupambana kwa ajili ya timu yetu sisi kama wachezaji, na tupo tayari kuhakikisha mchezo wa kesho tunapata pointi 3 ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri ya kufuzu kwa robo finali. Kikubwa tunashukuru support tumeipata kwa mashabiki wetu, ingawa tunajua kesho hawezi kuwepo ndani ya uwanja, lakini tunaamini kwa dua zao na kufuatilia mchezo sisi tutaenda kuwakilisha vizuri klabu yetu na tutaweza kwenda kupata ushindi. Kikubwa tunaomba tuombee na tunaamini kesho Mungu atatusaidia, tutaweza kwenda kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
Swali.
Kwa inafaa kucheza mashabiki wetu na tumezoea kucheza mashabiki wetu, lakini kwa mchezo wa kesho hicho kitu hakiwezekani kuwepo. Kwa hiyo sisi tayari kama wachezaji tumeshalijua na tumejiandaa kisaikolojia, na tunaamini tuna wachezaji ambao wenye experience katika michezo tofauti. Kwa hiyo hichi kitu naamini kabisa hakiwezi kutusumbua katika akili. Imeshatokea, tumekubaliana nayo, lakini kikubwa tunachokifikiria kesho kuweza kwenda kucheza, pambana ili tuhakikishe tunaweza kufanikiwa kujihakikishia nafasi ya kuweza kuvuka katika makundi na kwenda katika robo finali.